Tarehe 8 jana ilikuwa ni siku kuu ya wakulima, lakini pia ilikuwa ni siku ambayo Simba dhidi ya Yanga zilicheza pale uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia kule Zanzibar Azam dhidi ya Coastal Union. Mechi mbili za ngao ya hisani ama ngao ya jamii zilichezwa na hatimaye mwisho wa yote ni Azam dhidi ya Yanga ndio ambao watakutana kwenye mchezo wa fainali, lakini pia Simba na Coastal Union watakutana kwenye mchezo wa mshindi wa tatu. Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Azam, mashabiki wa Coastal Union wameziona timu zao zikicheza mechi za kimashindano kwa mara ya kwanza tangu kuelekea kufunguliwa kwa pazia jipya la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wana maoni gani juu ya kile ambacho wamekiona hapo jana? Maxi Pia Nzengeli akaharibu shughuli ya wanamsimbazi. Je, wana Simba wanafikiri kikosi chao kina pa kuchomokea wakati wanaelekea kwenye mchezo ama michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michuano ya kimataifa? Lakini pia Yanga wanaonaje kikosi chao kuelekea msimu ujao wa ligi kuu? Mimi ni Mustafa Mtupa, nipo hapa Tabata Relini ndani ya kijiji cha Mwanaspoti. Kumbuka ni kila siku za Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Ijumaa. Nipo na mashabiki wa Simba na Yanga na nitaanza na mashabiki wa Simba ambao wamepoteza jana mchezo. Mashabiki wa Yanga kwa sababu wana furaha sana, acha niwaweke mwishoni, lakini nianze na wale wa Simba ambao wana mengi ya kuzungumza baada ya kukiona kikosi chao. Wengi kati yao wanasema ya kwamba mbali ya kuwa wamefungwa, lakini bado pia na wao wana furaha kwa sababu ya kile ambacho wachezaji wao wamekionesha uwanjani. Kwa hiyo leo hapa nataka kiufundi, nataka kiushabiki, kivyo vyote vile waniambie wameonaje mchezo na wanafikiri.
Asante sana. Kwa majina naitwa Saidi Nakale au wanaita MC Kijusi au Benchika. Kwa ujumla wa mchezo wa jana, kwanza niusifie kwa pamoja, ni mchezo ambao ulikuwa bora bora kuliko michezo yote ndani ya kipindi hiki cha maandalizi ya kwenda kwenye ligi kuu. Na ubora wake umejidhihirisha kwamba timu zilizokutana zote ni wakubwa na ndio ambao malori modo katika timu zinazofuata nyuma yao, na wameonyesha ukubwa wao kwenye kuicheza dabi ambayo ilikuwa ina bashasha yenye msisimko na muhemko mkubwa, kwa sababu niliwahi kusema mapema kabla mchezo wa jana kuchezwa, nikasema katika mechi ambayo inaweza ikawa na ubora zaidi ni mechi ya tarehe 8, na imedhihirishwa na ubora ambao tulikuwa tunatarajia kuonyeshwa. Na nikasema kwa sababu mashabiki wengi wa Simba kwanza hawakuijua vizuri timu yao kulingana na usajili mpya uliofanyika. Kwa hata kilichofanyika siku ya Simba Day, wengine walikuwa wanaingia na ukakasi kusema huenda labda Simba Day tu, huenda labda Simba Day. Ila kilichofanyika jana tarehe 8, kuna kitu sasa wameanza kukiunganisha siku ya Simba Day tarehe 3 na siku ya tarehe 8. Kuna vitu wameviunganisha, wamepata jibu kwamba aha, kumbe timu yetu inapoelekea sasa tunarudisha kwenye ile hali ya ushindani. Na nakumbusha tena, Simba ilikuwa ichezi. Simba ilikuwa haijui kushambulia. Misimu mitatu tunazungumzia hii mitatu ambayo Simba amekosa kombe. Simba 90%, yani 70% ya Simba alikuwa anashambuliwa. Ni 30% tu Simba alikuwa anashambulia. Lakini mchezo wa jana tumeonyesha, tumeiona Simba ilikuwa wanapishana. Shambulia ni kushambulie. Shambulia ni kushambulie. Utofauti ni mmoja tu kati ya Simba na Yanga. Yanga jana walikuwa wanacheza mpira wa kitimu. Kwa sababu tayari wana timu, tunazungumzia ni timu ambayo imesimama. Unajua tukizungumzia timu kuna mwingine anatafsiri kwa maswali ya kejeli kwamba unasema kitimu kwani Simba haina timu? Kuna maneno yanakuwa ni uwakilishi wa matukio. Tunaposema ni kitimu manake ni watu ambao wamekaa kwa muda mrefu. Unaona bwana, hata akilala usiku manane, akilala hivi Pacome, anajua Aziz Ki akichezaga pale mimi naingia pale. Yaani hata kifumba macho Pacome anajua mimi hapa Aziz Ki akipiga pale mimi niko hapa. Max Nzengeli anajua kabisa ikitoka pasi kwa Aucho inaenda kwa nani kwa 70%. Na akitoka pasi kwa Aucho mimi nikae sehemu gani? Ikija kwangu mimi nitaka kwenye pozi gani, nitapita wapi? Kwa hiyo wale ni watu ambao tayari wana connection ambayo iko imesimama. Simba wanacheza kwa uwezo binafsi, na nilisema lazima mechi ya jana itakuwa nzuri kwa sababu kila mchezaji mmoja mmoja wa Simba aliyosajiliwa atahitaji kuonyesha kiwango chake ili mradi kocha amwamini kwenye first 11, na ndicho ambacho jana tumekiona, kila mchezaji kwa anatumia juhudi ya kuonyesha uwezo aliokuwa nao ili kocha amkubali kwamba sasa huyu naweza nikaondoka naye kwenye kikosi changu cha kwanza. Ndicho kilichofanyika jana. Credit ya Yanga ni kwamba ni position ni goli alilopata ile goli moja, na nilisema kwamba timu kubwa haifungwi mara tatu, lakini leo tumeona timu kubwa imefungwa mara tatu. Lakini kufungwa kwake kule imeonyesha hali ya kiushindani. Haikufungwa kwamba Simba alikuwa anacheza mpira mbovu? Hapana, wamecheza mpira mzuri, mpira wa kiushindani na ushindani umeonekana. Na ndio maana hata mashabiki ukiangalia uwanjani, kila anayeshika mpira kwa mchezaji wake walikuwa wanashangilia, kwa sababu kuna burudani ambayo mashabiki walikuwa wanaipata nje ya ile goli moja kufungwa. Burudani ile wakiamini kwamba kikosi chetu tulichokuwa nacho hiki kama kilikaa na kucheza mechi tafu mbili tu, yani leo ni ya pili, maana yake zikicheza mechi tafu 5 mpaka 6 tutazungumzia kwenye sura nyingine. Jana build up ya Simba ilikuwa inapotea kuanzia namba 8 kwenda juu, lakini kutoka namba 8 kuja chini kwa 80% wamefanya kazi vizuri. Ni maeneo machache machache tu. Kwa mfano kikosi nilichokutajia juzi, mara mwisho nilikutajia kikosi, mimi kwenye namba yangu ya kushoto pale nilimtoa Shomari Kapombe, nilimtaka Kelvin Kijili pale aanze. Kwa nini nilimtaka Kelvin Kijili? Uwepesi wa kimwili. Yaani uwepesi wa kimwili kwenye maamuzi pindi atakapopitwa na mpinzani, yeye ni vipi afanye uharaka gani wa kurudi na kureact kwamba namna gani anaweza kazuia mashambulizi. Kwa mfano ile goli la Max Nzengeli wakati anapata ile goli, wakati Barua amegonga ile mpira kwa kifua ukadunda mbele, nafikiri alichukua ni Pacome yule kama sikosei, au ni Pacome hao, ilikuwa Pacome. Alichukua alipopress mbele mpaka anakuja kumkuta Max Nzengeli. Tayari hapa kuna Shomari Kapombe. Kapombe anageuka na Nzengeli anachukua mpira ana face goli la Simba. Kapombe anageuka, Max Nzengeli pa kushoto kwake. Baada ya yeye kujaa kushoto, Kapombe anajaa kulia. Maana yake anapojaa kulia tayari alishamtengenezea nafasi nyingine Nzengeli jinsi ya kuamua. Mchezaji kama yule hatari, ukishampa nafasi tu kidogo ni lazima kuadhibu. Yaani mchezaji kama Max Nzengeli ukimpa nafasi kidogo lazima kuadhibu, na ndicho kilichotokea jana. Kitendo cha yeye kusema mimi nirudi ndani, tayari amejichanganya tayari. Max Nzengeli kafanya maamuzi, kapiga moja kwa moja. Yeye alitarajia Max Nzengeli anaweza kapiga vipasi. Yaani anarudi kuangalia je nyuma kuna nani, wakati yule mwenye mpira ndipo karibu yake ndio mwenye hatari zaidi. Kwa hiyo itakiwa ya mgasi mwenye mpira ili ampush asogee kwa pembeni, ili abadilishe mawazo ya maamuzi kusema nijaribu moja kwa moja, aende kwenye maamuzi kusema nitafute mtu wa kumpa pasi. Iko kitu alikisahau kufanya. Lakini yote kwa yote Simba ilifanya vizuri na maandalizi ya Simba tunaona yameenda vizuri. Lakini Yanga nawapa sifa kwa matokeo aliyopata kwa sababu wametumia ile ukubwa, na nilisema jana kwamba jana tulikuwa na kikao chetu hapa cha nje ya maiki tukasema Yanga nampa 51%, Simba nampa 49%. Na Simba akitaka kuingia aingie kama underdog kwa Yanga. Akiingia kama giant kwa Yanga anaweza kazoga goli nyingi kama za msimu uliopita. Lakini hizi ni mwendelezo wa hatua ya kufanya vizuri. Simba katoka kufunga goli 5 na Yanga chini ya Robertinho. Simba katoka kufunga goli 2-1 na Yanga chini ya nani ya Benchika. Simba kaja kufunga goli 1-0 na Yanga chini ya Fadlu. Unaona ni namna gani kwenye hatua za kupambania ushindani kati ya yeye na mtani wake kwamba okay, umenifunga goli 5, siwezi kurudia goli 5 tena, umenifunga goli 2, siwezi kurudia tena goli 2 tena. Leo nakomaa kupambana goli 1. Mashabiki wengi wanalalamika kuhusu maamuzi ya coach ya referee. Mimi kwa upande fulani niseme kuna maeneo referee kweli ameteleza kwa kiasi fulani. Kama ile nasema offside ya Aziz Ki, mimi nilivyoiangalia kwa macho yangu ya juu kwa juu sikuiona offside iko sehemu gani. Unaona bana. Ila tu wakati mwingine marefari wetu hawa kibongo kama unavyojua tena wana matatizo kwenye masuala ya kimaamuzi. Na hata ile nani Aziz Ki kuna maeneo mawili alikosea, yani alinyimwa. Kuna alinyimwa ile offside na alinyimwa penalty. Kuna tukio ambalo lilitokea la Aziz Ki alikuanguliwa ndani ya box. Ilikuwa tuta clear lakini ilinyimwa. Lakini hata ile tuta la mwisho ambayo pia na Simba pia alinyimwa, pia na ilikuwa ni tuta clear. Japo ukiangalia wachambuzi wengi watakwambia ile ilikuwa ni 50-50. Kwa namna watu walikuwa wanakwenda kuwahi ile white ilikuwa ni 50-50, lakini ilikuwa ni tuta clear zote tatu. Kwa kuna maamuzi ambayo referee kama halizidiwa na mechi, unajua wakati mwingine marefa anazidiwa na mechi. Yaani attention unajua ya mechi inakuwa kubwa, kwa hiyo refa anakuwa attention yake inakuwa chini. Mechi inakuwa imemzidi referee. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza kumlaumu kimakosa ya kibinadamu, unaweza kumtafsiri labda kwenye mapenzi, lakini mechi ya jana kiukweli referee alizidiwa kimchezo. Yaani mchezo ulikuwa juu ya referee kwa ujumla mechi ya jana. Lakini tuliangalia mechi ya Azam pia. Nafikiri uligusia mada ya Azam hapa. Tuliangalia mechi ya Azam. Azam pia nao wanaendelea kuonyesha mwendelezo wao wa kuonyesha kikosi bora katika msimu huu. Na huu ndio msimu ambao utakuja kutengeneza uchachu, yani ugumu wa kimatokeo. Yani utakuwa msimu mgumu kuliko misimu yote iliyopita. Kwa sababu hizi timu zetu Zimefanya sajili za kutosha. Huyo Coast kasajili, Azam kasajili. Kilichotokea tu pale jana Azam ni ubunifu. Azam wameongeza sehemu ya ubunifu. Ubunifu ulikuwa mkubwa na mbinu za kocha zilifanikiwa namna kuwakabili Coast. Coast walichokosea hawakutambua ile Azam ni ya moto. Walimfuata Azam wakitaka kushindana naye kwenye ubora. Washasahau kama Azam ni nafasi ya pili kwenye ligi kuu. Unaona bwana? Wao wakaingia wakitambua Azam nafasi ya sita. Kumbe Azam nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili kwenye ligi kuu. Maana unazungumzia Yanga unamfuata Azam. Kwa hiyo walishindwa kumheshimu Azam. Na hata Simba wasingemheshimu Yanga. Matokeo yaliyotokea kwa Azam kwa Coast, Simba angetokea. Yangetokea kwa sababu gani? Kwa kutaka kushindana kwamba sisi ni majiant, tuonyeshe ugiant. Ile kitu cha kutaka kuonyesha ugiant wakati mwenzako tayari uko on fire, wewe ungepotea magoli mengi. Ndio maana Fadlu alichokifanya ni kutumia mbinu. Bwana sikiliza, mnaenda kucheza na Yanga, msimu umemaliza yeye akiwa timu bora, msimu umemaliza kocha bora akachukua yeye Dani Gamondi, msimu unaisha kuna mchezaji bora kwenye ile timu. Msimu unaisha kuna mfungaji bora kwenye ile timu. Msimu unaisha kuna kiungo bora kwenye ile timu. Mtambue kwenye maeneo yao hayo ubora walikuwa nao. Bado wanataka kuendeleza nafasi yao ya ubora ulipoishia, wale walipoishia wanataka kuanzia. Sasa tukiingia sisi kwa kutaka mashabiki wao waone sisi tuingie bila nidhamu, tucheze na Yanga bila nidhamu, kwa kutaka kufurahisha zaidi mashabiki, tutanyongonyesha hata mashabiki wetu. Tucheze kwa step, tuheshimu wapinzani, tuwape nafasi wao, tuwape credit wao. Na ndio maana ukiangalia vipindi vyote viwili Yanga ametuongoza kwa ball position. Japo kipindi cha pili dakika kama ya 70 kulikuwa na zile ball position za dakika 15 zinazotoka zile. Zitoka kwa akiwa Simba 50 kwa 50 na Yanga. Lakini ukija kuangalia ukicombine matokeo ya jumla ya dakika 45 kipindi cha pili ni 53 kwa 47. Kipindi cha kwanza ni 52 kwa 48. Kwa hiyo unaona ni tofauti ulivyo hapo. Ile ni nafasi ya kumheshimu mpinzani. Cheza wewe, sisi acha tujilinde zaidi, tucheze kwa tahadhari. Kwa sababu tayari wachezaji tuliokuwa nao sisi wengi, wengi ni maingizo mapya. Tukitaka kushindana na nyinyi kina Aziz Ki, kina Pacome, kina Yao Kouassi, wakina Nzengeli, mtatuchanganya. Wewe kuna Aucho katikati utatuchanganya. Wakati una Aucho msimu uliopita mpaka msimu huu nao, mimi hapa katikati namchukua mtu anaitwa Okejepha, nani Okejepha. Wakati wewe una Max Nzengeli, mimi ambaye nilikuwa na pembeni Joshua Mutale. Unaona bana? Dube ni mchezaji ambaye amecheza ligi ya ndani, anaijua ligi ya ndani vizuri. Unaweza kusema ni kama vile kwenye msimu alikuwepo uliopita, tofautisha na nani na Mukwala. Bado ana ugeni na ardhi ya Tanzania, lakini Dube ardhi ya Tanzania anaijua, dabi ya Tanzania anazijua, ushindani wa Tanzania anaujua. Kwa pale Yanga wameongeza kitu kupunguza kitu. Kwa mimi yote kwa yote na wasifu watani, matokeo wanapata ya jana, wamefanya vizuri, wameonyesha udani, wameonyesha ubabe kwetu, wametupiga mara tatu, na hii machungu wana Simba inawauma, wanatamani kutafuta siku na wao angalau wapunguze machungu kama hayo ambayo Yanga wamewatonesha kwa kipindi hiki cha mechi tatu mfululizo ambazo wakutana na Simba. Lakini credit tunawapa Simba kwa sababu kocha ametumia mfumo, mbinu ambayo imeweza kufanya timu ikacheza, ikapushi mashambulizi. Isipokuwa tu kwenye maeneo ya mwisho lazima kocha kalifanyie kazi. Kuanzia winga wa kushoto, winga wa kulia, namba 10 na namba 9 yake. Yale maeneo ndio kidogo bado pana ugumu zaidi. Nyuma, japokuwa nyuma kuna hali fulani ameonyesha kuna hali ya kuelewana. Yaani inapotoka chini timu kwenye inapoanza kushambulia timu, unaona nyuma inatoka kwa ushambuliaji kwa inashambulia vizuri. Inapoanzia mwisho namba 8, kutoka namba 8 kwenda juu, kutafuta ile mawings wa pembeni wa kulia na kushoto na kumtafuta namba 10, kumtafuta namba 9 wetu. Pale kidogo palikuwa na shida. Na ndio maana ukuona idadi ya shot on target nyingi. Kwa sababu hapakuwa na hatari nyingi zilizotengeneza Simba kwa mpinzani. Kwa kocha ile inabidi aende akalifanyie kazi. Ni kwa nini tumeshindwa kupata on target za kutosha? Na ni kwa nini hatujaona hata majaribio ambayo yenye hatari, ile ambayo ya kushika hata kichwa, ya kudhania goli linaingia lakini limetoka. Hii kocha akae aliangalia vizuri, lakini na imani kama atatulia vizuri na atatengeneza vizuri wale wachezaji na wachezaji wakamuelewa kocha mafunzo yake, Simba itakuwa ni timu yenye ushindani, itarudi kwenye ushindani wake kama ilivyokuwa zamani. Lakini yote kwa yote, jamani wana Yanga, mimi nasema hongereni. Hongereni kwa matokeo ya jumla mliyopata.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa John Kikiva. Nichangie kuhusiana na mechi iliyochezwa jana. Nadhani ndani ya muda mwingi uliopita tukao tunajadili mwelekeo na namna mechi ya jana itakavyokuwa. Namna ilivyochezwa nadhani haijatofautiana sana na tathmini kubwa ambayo tumeifanya kwa muda mwingi. Mwenyekiti au I mean mtangazaji, Unaweza ukaangalia mechi ya jana katika matukio makubwa mawili: performance ya timu zilizokutana na matokeo yaliyopatikana. Though matokeo yanakuwa yanabeba mtazamo wa mechi nzima. Unaweza ukaona kwamba jana zilikutana timu mbili tofauti sana. Timu moja ni kama ilikuwa mpya, japo uwanjani haikuonekana kama ni mpya. Timu nyingine ni timu ambayo ina wachezaji ambao wamekaa muda mrefu kwa pamoja. Lakini sasa unaweza ukaenda kwenye takwimu za performance kwa ujumla. Simba iliperform katika namna ambayo nadhani hata timu ambao wamekutana nayo ilikuwa surprised. Hawakutegemea kama performance ingekuwa vile. Unajua ule ubao ambao huwa unakuja baada ya mchezo sio kwamba umeletwa pale tu kwa sababu kuna sababu za msingi, kwa sababu unaweza ukamsaidia coach au wachezaji kujua mechi imekuwaje na wanaipelekaje. Unaenda kukuta second half, dakika za mwisho, Simba imefanya mashambulizi makubwa sana. Nimesikia watu wanasema kwamba timu imegonga miamba mara ngapi. Tathmini zile unavyosema shots on target, ball possession, corners ngapi zimepigwa, utaona second half Simba imepiga kona nyingi sana kuliko Yanga. Sasa kwa nini? Mpinzani anapokuwa amepiga kona nyingi kuelekea kwako, tafsiri yake ni nini? Mpinzani alikuwa anakuja kwako mara nyingi zaidi kiasi cha kukulazimisha kufanya makosa ya kutoa mpira nje, ndio maana kona zinapigwa. Hiyo ndio maana ya zile kona, ile takwimu ya kona. Kama Simba imepiga kona nyingi sana kipindi cha pili, maana yake kipindi cha pili Simba aliattack zaidi kuelekea Yanga kiasi cha kufanya defenders wa Yanga kufanya makosa mengi na kutoa mpira nje. Ndio tafsiri yake. Unakwenda kuangalia fouls committed, wachezaji wa Simba wamechezewa faulo nyingi zaidi kipindi cha pili kuliko kipindi cha kwanza. Tafsiri yake wachezaji wa Simba walikuwa harsh kipindi cha pili kuwalazimisha wachezaji wa Yanga kucheza makosa unnecessary. Ndio maana naenda kukuta kwamba wachezaji wa Simba wamechezewa roughs nyingi kipindi cha pili. Kwa hiyo ukiangalia takwimu nyingi kwa ujumla, unaenda kula namna gani timu ambavyo ilikuwa ina flow kuelekea kwenye goli la nani? La mpinzani. Sasa nenda kwenye performance ya wachezaji mmoja mmoja. Simba walikuwa na energy kutoka kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho. Na ndio maana katika mechi nyingi za karibuni au ambazo Simba kacheza na Yanga, utagundua kitu kimoja, Yanga walikuwa wanatoka hawajachoka, wanapeana mikono wanatoka. Jana baada ya mechi, asilimia kubwa ya wachezaji wa Yanga wamelala chini. Si unaelewa? Wamelala chini kuonesha kwamba namna gani shughuli ambavyo ilikuwa kubwa. Kwa mechi ya kwanza nadhani katika misimu hii mitatu ya Yanga bingwa amekutana na performance kubwa zaidi ya dabi ambayo hajawahi kukutana nayo, amekutana nayo jana. Unaona? Kwa hiyo all in all, maana yake kilichokuja kutofautiana kwenye ubao kusoma 1-0 ni ile experience sasa ya wachezaji, kwamba ule ugeni wa wachezaji wa Simba ndio umewatofautisha kwenye ule ubao. Unaona? Na ndio maana unaweza kuona kitu kimoja kwamba shida iliyokuwepo kwa Simba, wanacheza pasi vizuri kutoka katikati kwa namba 8 na namba 10 kwenda kwenye final third palikuwa kidogo pana changamoto. Na ndio maana mipira mingi walikuwa kila wakijaribu kupiga interception, beki wa Yanga, I mean Dickson Job na Baka, moja ya mabeki nadhani katika mechi za karibuni walikuwa busy ni mechi ya jana. Waliwekwa busy kupita kiasi, walifanya interception ndani ya 18 nyingi sana ambazo kama ni pasi zingefanikiwa kupita nadhani leo tungekuwa tunazungumzia vingine. Unaona? Kwa hiyo mipira namna ya kupiga pasi pale kupitisha tu kwenye ule ukuta ndio palikuwa pana changamoto kidogo. Sasa unaweza ukaona watu wakasema labda Steve Mukwala forward aliyeanza jana, watu hawakuona impact yake. Moja ya watu ambao waliwanyima comfortability mabeki wa Yanga pamoja na golikipa wa Yanga ni pamoja na Mukwala. Na ndio maana jana ukienda kwenye passes, Diarra hakupiga pasi nyingi sana ukilinganisha na mechi zote alizocheza. Why? Mukwala alikuwa anamdisturb muda mwingi kiasi kwamba anamnyima ule uhuru wa kuanzisha mashambulizi kwa njia ya pasi. Na ndio maana ukiangalia kati ya magolikipa wawili, nadhani kwa jana unaweza kumpa credit zaidi Kamara kuliko Diarra. Yaani Kamara amepiga pasi nyingi, alikuwa na utulivu golini kuliko Diarra, alikuwa mchangamfu golini kuliko Diarra kwa mechi ya jana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba namna gani wachezaji wa Simba mmoja mmoja jana walivyokuwa nini? Walivyokuwa juu. Mimi ukiniambia man of the match kwa mechi ya jana, nadhani nitampa Bruno Fernandes. Sawa? Yaani atapewa Debora Fernandes man of the match kwa mechi ya jana. Kwa namna ambavyo aliperform, alikuwa akiamua kulaza vijiji vya watu watatu.
Alikuwa anaondoka nao na Mali anaondoka nayo. Tunaelewana? Kwa hiyo all in all nadhani ilikuwa ni performance bora kuwahi kuishuhudia kwa miaka ya karibuni ya mechi kati ya Simba na Yanga. Mimi nadhani nilisema kitu kimoja. Kuna namna ambavyo timu huwa zinafanya makosa madogo namna ya kucheza na Yanga. Wale hawahitaji kuachia nafasi ya dakika mbili wajiandae kudribble mpira. Nadhani Simba sasa uliona mabadiliko makubwa ambayo sasa hivi yamefanyika. Simba sasa hivi inakaba haraka, haiachi mtu akawa comfortable, na ndio maana jana wachezaji wengi walichoka. Inafika mahali Duke Abuya anaitwa nje, hata kutembea hawezi. Anatembea kama anachechemea hivi, kwa sababu shughuli iliyokuwepo mle ndani haikuwa shughuli ndogo. Unaona? Kwa hiyo all in all manake experience ya mchezo, wachezaji ambao wamekaa muda mrefu ndio ambao imeenda kutofautisha ubao wa jana. Lakini performance in general ilikuwa ni 50-50. Uwezo ukasema eti kwamba Yanga imemzidi Simba mechi kwenye performance mechi ya jana zaidi ya yale matokeo. Unaona, performance in general kila timu ilikuwa inastahili kufanya nini? Kushinda. Kwa nadhani kwa siku za karibuni Simba ikicheza mechi tano tu, ule uelewano wa kuchukua kutoka namba 8 namba 10 mpaka striker wa mwisho pale tu pakikaa vizuri, nadhani tutakuja kushuhudia dhama kwenye timu nyingi msimu huu. Yaani katika msimu ambao timu Simba ina timu bora ni wakati huu. Kwa nadhani timu nyingi sasa hivi zinajiuliza, kwa sababu ile performance ya jana is not kwa sababu ya dabi, ni kwa sababu ya wachezaji wa Simba waliosajiliwa sasa wana quality ya kutosha kuonesha performance ya jana au zaidi ya ile ya jana. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi sisi tunaenda kukamilisha tu mechi ya kesho kutwa. Haina umuhimu sana zaidi ya kwamba tunajiandaa tu kama vile ni tupo ndani ya pre-season vile vile. Ila all in all manake kwa mtani ameshinda mechi ya jana, ni mwendelezo wa furaha yake ya mwaka uliopita, japo ana changamoto ya kuilinda hiyo furaha msimu huu. Ana changamoto kubwa sana. Ajiandae tu kwa mechi ya Jumapili dhidi ya Azam ambao na wenyewe wamekuja vizuri. Wamempoteza Prince Dube, ameenda kule, wamemsajili mwamba anaitwa Blanco, yule anacheza dakika 90 kwa energy ile ile. Dube anacheza dakika 10, tenki limekata. Unaona? Nadhani tumeona jana. Kwa maana yake inatakiwa wajiandae vizuri kwenye mechi ya kesho kutwa. Wanakutana na timu bora ambao pia ina wachezaji waliokaa muda mrefu kama wao, ambao maingizo mapya ni wachache ambao moja kwa moja wameingia kwenye mfumo. Kwa hiyo ni tuwape pongezi kwa sababu walipata ushindi. Lakini nadhani kwa ujumla performance ya timu zote mbili ilikuwa bora sana siku ya jana.
Kwa majina naitwa Maganga, mkazi wa Tabata Kisiwani. Mimi nachosema nimefurahi. Nimefurahi, mechi ilikuwa nzuri. Timu zote zimecheza vizuri. Timu zote zimecheza vizuri. Tayari. Niendelee. Kwa majina naitwa Maganga, mkazi wa Tabata Kisiwani. Mimi nimefurahi, mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ya ushindani tofauti tulivyokuwa tunatarajia, kwa sababu tumeangalia timu zote mbili zinacheza kwa kasi, zinacheza vizuri, isipokuwa tu kuna mambo madogo madogo katika klabu ya Simba yaliwafanya wao wasipate ushindi siku ile. Kwa kuangalia kwanza, sikutegemea kwamba usajili huu tungeweza kupata wachezaji wanaocheza kwa kasi kiasi kile. Hatua ile tuliofikia ni hatua kubwa sana. Wenzetu wana muunganiko wa muda mrefu, wamecheza mashindano mengi, wamekaa kambi, wamecheza ligi ndogo ndogo hizi kwa muda mrefu. Mchezo wao tumeuona. Na klabu ya Simba imecheza takribani wiki ya tatu, kocha anafundisha wiki ya tatu, wiki ya nne hivi, kama haijamaliza kikosi kile ndo kinatengenezwa. Lakini mpira uliochezwa ni mpira mkubwa mno. Sisi tumefurahi, mpira ni mzuri, lakini tunawaahidi wana Yanga kwamba wasitarajie ubingwa msimu huu, wataupata. Msimu huu ubingwa mgumu kwa Yanga. Kwanza walisema watatufunga goli 8 kwa sababu ni sikukuu ya 8-8, watatufunga goli 8. Kwa kweli haikuwezekana goli 8, na hata hilo moja lenyewe ligumu.
Wametumia uzoefu, muunganiko mkubwa kupata hilo goli moja. Sasa mimi nachowaambia kwamba msimu huu unaokuja wakae vizuri. Wasipokuwa washindi watatu wao watakuwa washindi wanne, kwa sababu timu zote zimesajili. Kama tukiangalia Azam ina wachezaji wazuri, wafungaji wazuri, watoto wana hari. Kwa maana hiyo kazi msimu huu itakuwepo. Sio jambo rahisi. Ligi ya Tanzania sasa hivi imekuwa ukilinganisha na ligi nyingine. Kwa maana hiyo Yanga wajipange vizuri. Asante.
Huyu bwana shabiki wa Simba akifungua hivyo, mbali ya kukipa maua yao kikosi chake, lakini pia amesema mashabiki wa Yanga wasijipe matumaini sana, kwa sababu wanaweza wakamaliza nafasi ya tatu ama ya nne. Mike inahamia kwa mashabiki wa Yanga sasa kujibu mapigo na kutoa mtazamo wao juu ya kile ambacho kimetokea siku ya jana kwenye mchezo wa utani wa jadi ngao ya hisani.
Kwa majina ninaitwa Eli Samuel Mashimba, ni mpenzi wa Yanga Africa. Mimi naomba niuzungumzie mchezo wa tarehe 8 kama ifuatavyo. Timu yangu ya Yanga Africa sina mashaka nayo, kama tulivyoona timu imecheza vizuri. Ni mistake tu za kimchezo, kwa sababu tukiangalia kuna ile moja ile Prince Dube ile ilikuwa mapema tu anaweka kambani, alafu tukiangalia kuna ile offside ile haikuwa offside kwa mujibu wa mchambuzi wa wakati ule kina Mbwiduke kina nani walisema haikuwa offside. Kwa hiyo mimi timu yangu bado iko bora, bado iko imara. Lakini naomba nimzungumzie mpinzani. Mpinzani sio mbaya sana, kwa sababu ukiangalia kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja sio wabaya, wamesajili wachezaji wazuri, lakini kilichokosekanika ni muunganiko. Hawajakaa muda mrefu, kwa hiyo hawakuwa na muunganiko mzuri. Ndio maana hata zile nini zile pasi, kwa sababu ukiangalia sisi tulivyokuwa tunacheza Yanga, timu yetu walikuwa wanajua kwamba huyu apite huku nipige hivi, unajua yani ile creative, yani wachezaji wanajuana kimchezo, kama anajua nikipiga hivi nikipita hivi ukapita. Sasa wenzetu walikosa kitu kama hicho. Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja hawajasajiliwa wachezaji wabaya, ni mwalimu tu. Kama mwalimu atakuwa mzuri, basi upinzani utakuwepo msimu huu. Lakini pia kitu kingine, mwamuzi ametuharibia mechi. Mwamuzi ametuharibia mechi. Tukiangalia mwamuzi, maamuzi yake alikuwa mashaka mashaka. Kuna mistake nyingi amezifanya. Ile ladha ya mchezo imepotea. Na hakika angekuwepo yule nani Arajiga yule, na hii mechi ingekuwa tamu, maana zingekuwa kamba nyingi nyingi pale, zingekuwa hata chuma 4 zingeweza zikafika. Lakini mechi ilikuwa nzuri, japokuwa mwamuzi katuharibia mechi. Mtani sio mbaya sana. Ni mwalimu kocha, jinsi mwalimu akiwa na uwezo mzuri kuwaunganisha wachezaji wake, upinzani wataleta upinzani msimu huu.
Ya, kwa majina yetu Bwana Hassan. Cha kwanza na mcrash ndugu yangu Maganga ya kwamba sisi tutashika nafasi ya tatu. Na mcrash kwa sababu naamini nafasi ya tatu yeye sasa ame maintain tu kubakia nafasi ya tatu. Na kama utavyojua Azam na Yanga ndio wanaweka finali. Nao ndio mmoja nafasi ya kwanza, mwingine nafasi ya pili. Hao nafasi ya tatu na nafasi ya nne, hao ndio wote wamedondoka. Kwa hiyo mimi namwambia ndugu yangu amesajili ili a maintain ile nafasi ya tatu, lakini asitarajie kwamba ana nafasi ya pili wala ya tatu. Sawa. Cha pili, mimi nashukuru wapinzani jana walitupa test tu, lakini kusema kwamba watabadilika zaidi ya pale hakuna. Yaani Yanga itabakia kama Yanga vile vile. Sawa. Wale wamesajili, nashukuru wamesajili vizuri na wametuonesha tu kidogo upinzani, hiyo nakubali. Lakini kwamba atazidi pale hakuna. Yaani wakate tamaa. Tena na chambuzi nawaambia msiwape matumaini hao jamaa zetu. Mkiwapa matumaini ndio maana wabweteka, mwisho wa siku wanalizika. Tukija pale na mwaka huu tutake mshike nafasi ya nne. Ila yani nalojibu kwamba tafadhali ndugu zangu na wachambuzi, acheni kuwadanganya hawa watu. Hapa bado. Yaani hawa bado. Na nafasi yao saizi wame maintain tu washike ile nafasi ya tatu. Yaani nafasi ya pili na ya kwanza yani wasitarajie. Kwa hiyo ndugu yangu Maganga, wewe nakwambia mmetupa tu test kidogo, lakini mwenyewe mmeona mmekilikita kilikita, lakini wapi? Haya tena dakika 20 tayari mmesema hapa wote tunaenda kwa kupima umri wazee si wazee, lakini mwisho wa siku wazee mmeonekana nyie. Na refari kosa kutupa taulo mapema.
Sasa tunasema mengine, mungeanza kusema nani alimsajili nani yule? Yule alimsajili nani? Yule alimsajili nani? Lakini refari katupa taulo. Leo hata angesema tuende kiukweli, saizi tu ingesemekana, kwa sababu leo mnashangilia mmepigwa goli moja. Mnasema tulitakiwa mpigwe 8. Yaani mna akili kwamba Yanga kumbe ni bora, mmetoka goli moja. Kweli Yanga kweli ni hatari na tisha. Kwa sababu goli moja leo mnaona kama mjafungwa. Mnakuwa mnataka mpigwe 8. Sasa nawaambieni mshukuru refari katupa taulo, lakini tungecheza vile vinavyotakiwa. Saizi mngesema yule amemsajili nani na yule amemsajili, kwa nini fulani mmemwacha? Ile kwa ndugu zangu Simba bado mjipange. Ile msiambie watu oh, msidanganye na waandishi wa habari wengine na wachambuzi kwamba oh, Simba inacheza vile, sio sasa imebadilika, hakuna lolote. Tuliona kina Sako, akina Kanuti, tuliona akina Banda walikuwa vijana tu wacheza wana talenti zao. Sawa, akina Okra walikuja pale. Mechi kwanza kabisa Sako alitia goli pale, lakini jana tumeona hata ile pigwa Besela hakuna. Alafu leo mtu ambie nyewe saizi eti mnaanza timu. Kama mnaanza timu ndo basi kila miaka mtaanza timu hivyo. Nashukuru sana. Yanga hamna mpinzani, Yanga haina mpinzani. Yaani bado mjipange sana kwa kupambana na Yanga bado. Kama umeona hata Kaizer Chiefs kule wamechezea goli ngapi? Mamelodi wenyewe umeona. Wenyewe Mamelodi refari kawabeba kama mlivyobeba wenyewe. Kwa hiyo bado kabisa kwa Yanga bado.
Asante sana. Huyu ni shabiki wa Yanga akiwachana mashabiki wa Simba na kusema kwamba bwana isingekuwa muamuzi basi wangeanza kutafutana, huyu kamsajili nani na yule kamsajili nani. Kuna shabiki mmoja hapa mwenye kijiwe chake, so atazungumza na yeye. Huyu ndo bwana ndo mwenye kijiwe na siwezi kuondoka bila kukosa kuzungumza.
Asante sana. Jina lililozoeleka kama Ngongi, mzee wa kijiwe hapa. Mimi nashukuru. Nashukuru sana. Mimi nianzie kwanza kwa Azam kabla Yanga yenyewe haijafika, nianzie kwa Azam. Mimi kama Yanga bwana, kwanza nipenda kuishukuru kwanza Azam. Mimi saa hizi sizungumzie kwanza Simba, nashukuru Azam. Mechi ya jana niliangalia. Azam wako vizuri, wamecheza mpira unaoonekana. Sasa mnaposema, mnapokuja huku kwa Simba kusema bwana wale hawajakaa pamoja, na pre-season hii wote tumeenda tumekaa wiki moja na Azam, wale wachezaji wamekuja wakati mmoja. Nafikiri wachezaji wa Simba na wachezaji wa Azam wote kama wamefuatana, nafikiri hata wa Yanga. Sasa huu muunganiko, je, wanataka kujenga reli mpaka Morogoro au wanataka kujenga nini? Labda tu niseme tu walichokosea wao, walisajili wachezaji sio wa kufanya kazi, wasajili wachezaji ili waje wajifunze kazi. Mtu na kazi yake anafundisha siku mbili, siku ya tatu ameshakwenda. Yule anajua yule namba 8, mimi ni namba 7 hapa, nikae hapa, nikae hapa. Sio lazima waanze kama vile darasa la kwanza vile. Huko kusema watajenga timu, labda ajenge reli mpaka Dodoma nyingine labda. Hii tumeshajenga tayari. Kwa mfano kwa upande wa mchezo wa jana. Mchezo wa jana wasiseme kama wamecheza mpira. Mimi nasema wale Simba walikuwa wanakimbia tu. Kwa nini nasema hivi? Unajua unaposema tumeshindana, je, umefika golini kwa mwenzio miamba imegonga mingapi? Unaona bwana. Umefika golini kwa mpinzani mara ngapi? Wewe ulikuwa unachukua mpira, unapoteza muda tu, ukifika kwenye eneo la Yanga kule wanachukua mpira, watu wanaondoka kwako. Hiyo kusema kujenga timu mimi sijaafiki, labda sema waliosajili wachezaji wao sio kufanya kazi, labda tuwape mwaka mmoja. Hivyo kingine kesho tutacheza na Coastal Union, je, watabadilika? Kesho kwa wenzani hapa tutacheza na Coast. Je, hiyo kusema tuangalie, mimi nasema tuangalie. Lakini kwa upande wangu mimi Yanga sina wasiwasi. Nafikiri nishasema hapa, labda ije Barcelona. Lakini hizi timu zitasema tunajenga timu, tunajenga timu inazipiga.
Shabiki wa mwisho akitufungia tathmini yetu ya kile ambacho kimetokea jana pale uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya Simba na Yanga kukutana, lakini pia kule Zanzibar visiwani Unguja ambapo Azam walicheza na Coastal Union. Jumapili Mustafa Mtupa, tafadhali tukutana hapa tena kila siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa ndani ya kijiwe cha Mwanaspoti.
Kumbuka usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Bye bye.